Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema mwanamke usifanye kosa hili, linaweza kuumiza ndoa yako. Ni somo zuri sana, na hili somo litawasaidia wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao wana mpango wa kuingia kwenye ndoa. Ni muhimu sana kuyafahamu haya mambo mapema. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza somo hili. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mwanamke usifanye kosa hili, linaweza kuumiza ndoa yako. Mwanamke, moja ya makosa yanayoweza kuumiza ndoa yako ni kukataa kutambua nafasi ya mume wako sawa na mpango wa Mungu. Biblia inaweka wazi kwamba ndoa kuna mpangilio wa kiroho unaohitaji hekima na unyenyekevu. Waefeso 5:22 Biblia inasema hivi, wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Mume wako si rafiki tu au mshirika tu wa safari ya ndoa, bali ameitwa kuwa kiongozi, mshauri na mwalimu wa familia. Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Hii unaipata katika Efeso 5:23. Usipokubali kufundishwa, kushauriwa au kuelekezwa na mume wako, itakuwa vigumu kukubali kuongozwa na yeye. Na pasipo uongozi, heshima huanza kupotea taratibu na uharibifu kuchukua nafasi. Mithali 12:15 inasema hivi, njia ya mpumbavu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali mwenye hekima husikiliza shauri. Hatari hutokea pale mwanamke anapomwona mume wake kama rafiki tu, bila kutambua mamlaka na wajibu aliopewa na Mungu. Ili humfanya mwanamke kukosa utayari wa kunyenyekea, na bila kunyenyekea, amani ya ndoa hudhoofika. Wakorintho wa kwanza 14:40 inasema hivi, kila kitu kifanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Unapotambua na kuheshimu nafasi ya mume wako, unafungua ndoa yako iwe mahali pa raha na amani. Kunyenyekea ni hekima ya Mungu inayoruhusu Mungu kumbadilisha mume na kumfanya awajibike zaidi katika nafasi yake. Petro wa kwanza ule mlango wa 3 na mstari wa kwanza unasema hivi, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, ili ikiwa wapo wasiolitii neno, wavutwe pasipo neno kwa mwenendo wa wake zao. Kwa hiyo kuna nguvu sana katika kutambua nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanaume. Unapoitambua ile nafasi ya mwanaume, ndio unaponya ndoa yako, unaifanya kuwa nzuri, unaifanya kuwa mahali pa raha. Kunyenyekea si udhaifu, bali ni nguvu ya kiroho na ishara ya hekima na unyenyekevu. Siku zote unampa nafasi Mungu ya kuiponya hiyo ndoa. Biblia inasema nini? Mithali 14:1, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Hitimishe kwa namna hii. Mwanamke, chagua leo kutambua mume wako ni mwalimu na mshauri na kiongozi wa maisha yako. Mpe nafasi mume wako akuongoze, Akushauri, akuelekeze. Na hii ni hekima ya Mungu ambayo itaponya ndoa yako. Acha kumwona mume wako kama rafiki au mshirika wa safari ya ndoa pekee. Hii itakufanya upoteze unyenyekevu na heshima. Mwanamke, ukikaa katika nafasi yako katika ndoa, ndoa inapona. Ndoa sio mahali pa kushindana. Ndoa ni mahali pa upendo na raha. Kwa hiyo mwanamume huwa anawajibika sana pale nafasi yake inapopewa heshima, na hii ni kutokana na utaratibu wa Mungu. Kuna namna fulani unapokaa kwenye nafasi ile ambayo Mungu amekuwekea wewe, unaachilia nguvu. Huyo mwanamume hata kama alikuwa mgumu, haeleweki, anabadilika, anageuka, kwa sababu hakuna kitu chochote kinaweza kushindana na hekima ya Mungu. Fanya kwa moyo wako wote, jifunze kuishi katika utaratibu wa Mungu, utaona mabadiliko makubwa katika safari ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.